Na tusalie na kindumbwendumbwe cha siasa. Kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza mikakati yake kuimarisha umaarufu wake katika eneo la Mlima Kenya. Hii leo akikutana na viongozi kutoka kaunti ya Meru na Yoma Sampao, na mengi kuhusu kikao hicho ambapo ajenda kuu ilikuwa ni kuimarisha uungwaji mkono wa Raila huko Mlimani.
Kinara wa ODM Raila Odinga amefanya misururu ya ziara maeneo tofauti Mlima Kenya na hata kufanya vikao na viongozi kutoka eneo hilo katika kile kinachoonekana ni kutafuta uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu wa 2022. Viongozi kutoka jamii ya Meru waliokutana nao leo wamemhakikishia atapata uungwaji mkono eneo hilo. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakijitafutia umaarufu Mlima, huku viongozi hawa wakifutilia mbali dhana kuwa Raila hawezi kuungwa mkono eneo hilo.
The notion that Raila cannot climb Mount Kenya should be buried once and for all. We have started this journey all together. I know Mount Kenya people like business, and Raila himself is a businessman.
We are the ones who demonized this man so that Kibaki can win. We are the ones who demonized him so that Uhuru can win. I can tell you from my position and the roles I played then, there was nothing wrong with Raila.
I want to form a partnership with the Meru people. That we are in this together. It is not that, oh, we are taking you up there and so on. No. I have not yet announced. I'm still consulting.
Aidha, wengi wa wale waliohudhuria walimtaka Rais Kenyatta kuambatana na kinara wa ODM katika kampeni zake ili kumzolea umaarufu Mlima Kenya. Nayoma Sampao, NTV.